Habari njema kwa wale watu ambao wanapenda familia. Unajua kuna watu ambao wenyewe hata kama ana familia unamuona hayuko karibu sana na familia na nini, lakini kuna watu wengine hana familia lakini unamuona namna ambavyo anapenda familia. Yani tunasemaga family man, eh? Mara nyingi inakuwaga kwa upande wa wanaume. Kuna wengine sio family man, lakini kuna wengine ni family man. Inaonekana kama Wizkid ni family man. By the way, ni habari njema hii. Wizkid amepata mtoto wa tatu na mpenzi wake, lakini huyu anakuwa mtoto wake wa tano kwenye maisha yake. Ana yule wa kwanza na mwanamke mwingine, na wa pili na mwanamke mwingine, and then ana watatu na Jada Pocket, pamoja na wanne na Jada Pinkett, na huyu wa tano ambaye inasemekana ni wa kike. So huyu anakuwa mtoto wake wa kwanza wa kike. Though wenyewe hawajaweka wazi, lakini nakumbuka kuna tweet ya Wizkid ilikuwa inasambaa mtandaoni, Wizkid akisema kwamba "I already miss my princess." So kuna uwezekano mkubwa sana wa kwamba Wizkid amepata mtoto wa kike sasa hivi. Wow, big news, good news. Mara ya kwanza nilivyoiona ile "I already miss my princess", sijui kwa nini niliwaza eti ni mama yake, nikakumbuka yule ni queen bana, so princess. So huenda Wizkid alikuwa anajaribu kutuambia kwamba amemisi binti yake. So yeah, Wizkid na Jada Pinkett wamepata watoto watatu ukijumlisha na huyu wa sasa hivi, ambapo walianza na Zion, wakaja na yule mwingine, and then sasa hivi wana huyu hapa watatu. Hii ni habari njema, nimeona Nigeria watu wanafurahi sana kwamba Big Wizzy amepata binti na yeye, safi kabisa. Anaenda sawa kabisa. Na kama unavyojua watoto wa kiume wanakuwaga ni watoto, I mean watoto wa kike mara nyingi wanakuwaga ni watoto wa baba, wanadekezwa sana na baba zao. Sasa just imagine huyu ni mtoto wa kike alafu yuko peke yake kwa baba yake, si kwenye familia ya baba na mama au watoto wa nje, yuko peke yake wa kike. So anaenda kupata mapenzi moto moto kutoka kwa baba. So yeah, hii ni picha ambayo Wizkid alianza kwa kushare kwa kuandika "I already miss my princess", and then baadaye kukawa na kamjadala mtandaoni. Then Jada ambaye alikuwa na ujauzito alikuwa anaonyesha, akatuonyesha stroller, yuko na stroller ambayo wao amemechisha nayo, as you can see the picture hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ukislide kuna kaujumbe ameweka kwamba mafanikio ni kuwaona watoto wako wamekuwa wakubwa na wamekuwa watu wazuri. So yeah, ametuonyesha kwamba wamemkaribisha mtoto wao watatu pamoja na anamfanya Wizkid kuwa na watoto watano hapa duniani. So Jada, kama unakumbuka, Jada alikuwa ni manager wa Wizkid na walifanya kazi kwa ukaribu sana na mpaka unajua Jada alikuwa rafiki wa Justine Skye, yule Marekani mweusi ambaye anafanya muziki Marekani, ambaye sasa hivi inasemekana ana date na Rema. Sasa Justin na Jada walikuwa marafiki hivi, alafu Justin alikuwa na date na Wizkid. I don't know what happened. Meza ikageuka, Wizkid ana date na Jada, alafu wana familia. So kila mtu ukiwa naye inamaanisha mtazikana naye. Pengine ni mwanaume wa rafiki yako au ni mwanamke wa rafiki yako. I don't know, lakini ndo hivyo. Jada bana ana mtoto mwingine watatu, safi kabisa, watatu akiwa na Wizkid, and maisha lazima yaendelee, right? Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. This is your girl, Sarafina Jerry.